Ni saa 8 na dakika 22 mchana ambapo wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa wamewasili katika ofisi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kuwasilisha ushahidi wao jinsi madiwani wao walivyonunuliwa. Mara baada ya kutoka katika ofisi hizo za TAKUKURU, wabunge hao wamewaeleza waandishi wa habari kuwa wamepokelewa vizuri katika ofisi hizo na kwamba uchunguzi dhidi ya rushwa unaowakabili waliokuwa madiwani wa Arusha na baadhi ya viongozi wa mkoa huo utaanza punde.
Tumepokelewa vizuri sana na mkurugenzi mwenyewe wa TAKUKURU na timu yake yote ya uchunguzi, na tumekubaliana mambo ya msingi ya kwanza, lakini hata hivyo tumemkabidhi sehemu mojawapo ya ushahidi wetu na Mheshimiwa Nassari kesho ama hivi karibuni yani uchunguzi umeshaanza rasmi, lakini sasa itakuja kufunguliwa jalada rasmi na kazi hii wao wataanza, na wametuambia tusiwe na wasiwasi kabisa. Wao ni taasisi huru ya serikali ambao kazi yao na masuala yao ni kuchunguza hata tetesi ambazo zinahusiana na masuala ya rushwa.
Kutana naye yeye pamoja na timu yake akiwemo mkurugenzi wa investigation wa uchunguzi. Tumekubaliana mambo fulani ya msingi. La kwanza kabisa, tuwathibitishie Watanzania kwamba uchunguzi umeanza rasmi kwa swala la ununuzi wa madiwani ambalo sisi tuna ushahidi usiotia shaka kwamba walikuwa wajiuzulu kumuunga mkono rais, bali walikuwa wanajiuzulu kuunga mkono rushwa. Kwa uchunguzi umeanza rasmi, lakini sasa ili jalada liweze kufunguliwa, maana yake inabidi mimi nije siku ya kesho ama wakati ambao nitaona unafaa, ili niweze kuandika malalamiko yangu rasmi, lakini vile vile na wale ambao nafikiri kwamba nimeshirikiana nao kwenye uchunguzi wa swala hili.
Iringa mjini nako biashara ilifanyika na nina ujasiri mkubwa kwamba leo mhusika mkuu wa biashara ya kununua madiwani Iringa mjini ni ofisi ya RC pamoja na DC na baadhi ya mapolisi. Kwa hiyo hii ilikuwa episode mliona ya Arusha, vilitumika vifaa vya Uingereza, kule Iringa tulitumia vifaa vya Australia. Sasa na sisi tutafungua jalada kama ambavyo mkurugenzi wa TAKUKURU ametushauri. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu tumekabidhi kwenye korido za serikali na tunataka sheria ichukue mkondo wake. Hii uongo uongo wa kusema kuna watu wanaunga mkono sijui kuna utendaji, tunataka ufike mwisho ili watu wakae kwenye nafasi zao kwa haki na jinsi ambavyo watu waliamua kuwachagua.
Katika hatua nyingine, mbunge Lema ameeleza hisia zake mara baada ya gari lake kutolewa baadhi ya vifaa vya kufungia matairi, akieleza kuwa anaamini kuwa zilikuwa njama.
Jaribu kusink ni wapi gari lilipaki ambako pengine lilifunguliwa huko, lakini ndio niseme kwamba tumeongea na nyumbani, waangalie kwenye kamera kama hujuma hiyo ilifanyika nyumbani ama kwingine, lakini vile vile sehemu zote ambazo nimezipaki. Lakini mpaka sasa siamini kama ni bahati mbaya, na kama ni bahati mbaya huyo mchawi atakuwa basi ana degree za kutosha. Lakini sema tu kwamba taarifa kwa awali ndio hiyo, lakini vile vile nimemwambia na dereva wangu aende akatoe taarifa polisi, kwa sababu hii ni hatari. Gari alibebi mbunge peke yake, gari linabeba pia watoto, familia pamoja na marafiki. Nawashukuru sana.
Peter Edson, MCL Matukio, Dar es Salaam.